Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV? Hii ni Uhondo Michezoni, mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Tunafahamu stori kubwa ni klabu ya Simba Sports Club ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini stori kubwa ni uwepo wa wachezaji wapya ambao wameongezeka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akiwemo Mohamed Ali Bajaber kutokea nchi ya Kenya, lakini pia Lucien Deliu kutokea Mamelodi Sundowns Masandawana, timu ambayo ilikuwa inashiriki kwenye ligi ya tunasema kwamba PCL, yani Premier South League, lakini pia uwepo wa mtu kama Joshua Mutale, Elie Mpanzu, lakini pia pre-season ambayo inaendelea pale katika mji wa Ismailia nchi ya Egypt au Misri. Sasa Aidan Jeremiah kupitia Uhondo TV nimeona niweze kupitisha kwa kile kitu ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports ambayo ipo pale nchini Misri. Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, namna ambavyo unatazama hayo ni mazoezi ambayo yanaendelea katika wachezaji wa Simba Sports Club kujiandaa na msimu unaofuata, msimu 2025 2026. Unazungumzia NBC Premier League, lakini pia unazungumzia CAF Champions League ambayo tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika. Huyo ni Steven Desse Mukwala, yupo na Mohamed Ali Bajaber, mchezaji kutokea katika taifa la Uganda, Steven Desse Mukwala, lakini pia Bajaber Mohamed Ali kutokea Kenya. Hizi zote ni nchi ambazo zinatokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunafahamu kwamba Steven Desse Mukwala ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia ile composure ambayo amekuwa nao of experience, uzoefu mkubwa ambao tumekuwa tunazungumza, lakini pia Rushine De Reuck miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kulingana na ile profile ambayo amekuwa nayo. Huyo ni Christian Leon Ateba, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya USM Alger, lakini pia kwa sasa yupo ndani ya Simba Sports Club. Namna ambavyo unatazama Ateba ambaye ameonekana kuwa gumzo au focal point wa klabu ya Simba Sports. Steven Desse Mukwala, Elie Mpanzu wapo kwenye mazoezi ya kuweza kutengeneza ile match fitness, lakini pia viungo vya mwili, namna ambavyo tumekuwa tunazungumza kwa kiasi kubwa. Kina Kibu Dennis Mkandaji Prosper, mchezaji na mwenyewe pia ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa anauonesha. Steven Desse Mukwala ambaye nimetoka kumzungumza, lakini pia lazima umzungumzie maybe mtu kama Jonathan Sowah, mchezaji wa zamani wa Medeama, lakini Singida Black Stars, kwa sasa Simba Sports Club current team ambayo yupo mpaka sasa hivi, kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Nafikiri Sowah anaweza akawa miongoni mwa top forward wa Simba Sports Club ndani ya msimu 2025 2026. Morris Abraham pia ubora ambao amekuwa nao lazima urespect kile kitu ambacho amekuwa anakifanya kulingana na ule ushindani maybe ambao amekuwa anaonesha, very competitive kwa kiasi kikubwa, na namna ambavyo amekuwa na speed ambayo tumekuwa tunasema, lakini work rate yake ambayo unaweza ukasema kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kina mfavor, lakini ni warm up ambayo inaweza ikatengeneza maybe kama intention kuelekea msimu ujao, lakini pia tunafahamu kwamba kuna ile community shield au ngao ya jamii, kwa sababu Simba Sports Club itakutana na timu mbalimbali maybe Singida Black Stars, lakini pia kama ikifanikiwa kuenda finali ina asilimia kubwa sana ya kuweza kukutana na watani wa jadi ambao ni Young Africans Sports Club, kama Yanga na yenyewe ikishinda mchezo wake wa kwanza kwenye Community Shield au ngao ya jamii. Kwa hiyo Fadlu Davids, kocha pia wa Simba, inabidi upongeze kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, kwa sababu Simba ni moja kati ya timu ambayo ina technical bench ambalo limeshiba. Kibu Dennis mkandaji pia ambavyo nimemzungumza na mwenyewe amekuwa kama game changer kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia Elie Mpanzu lazima utazame ubora ambao amekuwa anauonesha. Jean Charles Ahoua huwezi kumsahau, Sowah pia Mpanzu nafikiri ni the best partnership ambayo mwalimu anaweza akaitengeneza ndani ya Simba Sports Club kulingana na ule ubora ambao umekuwepo. Mtazamaji wa Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV. Namna ambavyo Simba ipo Ismailia nchi ya Egypt au Misri kuweza kujiandaa na ligi kuu NBC Premier, lakini pia michuano ya kimataifa ya CAF Champions League ambayo tunasema kwamba klabu bingwa barani Afrika.